Bwana, picha yetu inaanzia hapa. Hawa ni washikaji wawili wako zao wanaangalia zao mpira, lakini kwenye stori zao mara kuna mtu anagonga. Wakati jamaa anajiandaa kwenda kufungua mlango, anatokea bidada huko anamwambia tulia, huyo namfahamu huyo. Anafungua mlango, anaingia mshikaji. Kuingia mshikaji mwanangu, mikumbato kama yote yani. Hatujui ni mshikaji wake au ni bwana wake au vipi, lakini inaonekana kama ni mtu ambao walipoteana muda mrefu sana. Jamaa anatoa hai kwa washikaji hivi, lakini design kama huyu mshikaji hajafurahi wala nini, ila inaonekana walipotezana muda mrefu sana. Wa karibu mzee. Bidada akafurahi kweli kweli, yani kupita maelezo. Baada ya kusalimia salimia pale, ikabidi jamaa na bidada waingie zao ndani. Sasa baada ya kuondoka, ikabidi sasa huyu mshikaji anaitwa Dare. Huyu ni rafiki yake na Ole Chuku, huyu aliovaa nguo nyeusi. Ikabidi amuulize, kwani huyu ni nani yake? Kumbe sasa yule bidada na huyu Ole Chuku ni mtu na mpenzi wake. Sasa huyu Dare inabidi amuulize na mshikaji, yani inakuwaje rafiki yake na mwanamke wako anakuja wanaenda kukaa ndani, yani inawezekanaje yani? Jamaa akamwambia hamna bwana, huyo ni rafiki yake tu. Akamwambia hakunaga urafiki wa mwanamke na mwanaume. Yani inawezekanaje atoke huko afike tu anamkumbatia mkeo, anamfanya anavyotaka yeye, anamshikashika, anaenda naye ndani. Hivi inawezekanaje? Haya, niambie huko ndani wanafanya nini? Kaambia hamna bwana, wanapiga tu story. Kaambia huo ni ujinga. Sasa jamaa kasirika kuliko hata mwenye mpenzi wake. Kamaindi kweli kweli. Kabidi ainuke zake, anataka kuondoka zake. Yaani amekasirika kuliko hata mwenye mwanamke mwenyewe. Jamaa anataka kuondoka. Yani mpaka kasahau sio simu yako hiyo. Jamaa kuondoka, ikabidi mshikaji aende ndani. Amefika ndani, anamkuta wife wake anavalishwa cheni na rafiki yake bwana. Wanafurahi, anambia bwana baby, sisi tunataka kutoka na rafiki yangu kwenda kutembea kidogo. Jamaa anambia haina shida, nyinyi nendeni tu. Mshikaji ikabidi amwambie kwa nini tusiende wote? Jamaa akasema hapana, mimi siwezi kutoka sasa hivi, nina kazi zangu nyingi. Bidada akamwambia kweli bwana, huyo bosi wake ni mkali kweli kweli, si twende tu wenyewe. Lakini jamaa of course hii kitu huwa hakipendi sana, kwa sababu inawezekanaje mwanamke wake anakuwa anatembea na rafiki yake, tena rafiki wa kiume. Jamaa na mke wa Ole Chuku ikabidi wamwage jamaa, wakaondoka zao. Baada ya mizunguko yao usiku mwingi, wanarudi Tumi na Osaze wanashuka kwenye gari nini. Yaani Tumi anafurahi sana kweli kuwa na Osaze, mikumbato kama yote. Alikuwa amemisi sana rafiki yake, maana ni muda mrefu sana toka Osaze alivyoenda Marekani. Ameshuka kwenye gari anamsifia tu mshikaji, anamsifia kinoma. Mshikaji akamwambia bwana, kwenye siku ya harusi yako nataka nikupe zawadi. Bidada akamwambia mimi nakukubali wewe, lakini alikuwa hajui anapewa zawadi gani. Mshikaji akamwambia bwana, nataka nikununulie gari. Akamwambia usiniambie unataka kunipa gari. Akamwambia usijali, si unajua vitu vya kawaida. Bidada akafurahi sana, yani kafurahi kinoma noma, yani si unajua tena jamaa wa kishua. Siku inayofuatia jamaa anarudi kutoka kazini, anamkuta Tumi ambaye ni mpenzi wake yuko na rafiki yake Osaze, wamekaa kimahaba kabisa. Jamaa kaingia ndani, bidada akainuka, anacheka tu, anacheka, umeona anifurahisha kweli wewe. Osaze baada ya mshikaji kuingia ikabidi aage, bwana naomba mimi niondoke, nitakuja siku nyingine. Bidada akamwambia hamna bwana, usiondoke, mimi ujue nimekumisi sana, yani nimekumisi. Yani bidada anadeka yani mbele ya mmewe, yani unajua zile. Jamaa huyo kabidi aondoke zake. Lakini kitu jamaa huwa kinamkera kinoma, kinamuumiza, si unajua tena kiumeni tena. Bidada akamkumbatia tena mshikaji wake, anambia ni baby hivi na hivi. Jamaa anambia hebu subiri kwanza, ujue nimekusikia unasema umemisi, yani unamisi? Kaambia hamna bwana baby, acha wivu. Yani the way ninavyokumisi wewe na yeye ni tofauti. Wewe nakumisi kwenye special, na huu mzigo wote unaona wa kwako, wewe nakumisi katika special way kabisa yani. Jamaa akamwambia lakini bwana mimi sijapenda hivyo yani. Inakuwaje mnakumbatiana kumbatiana tu mnapakatana? Jamaa ikabidi ndio hivyo. Endelea. Baadaye wako kitandani, bidada anamwambia mpenzi wake kwamba kuna kitu anataka amuonyeshe, lakini mume wake awe tayari kukipokea bila kulalamika. Bidada akafungua drawer akatoa kama kiboksi fulani hivi, akamwambia baby, rafiki yangu Osaze amenipa zawadi. Jamaa kwanza akavuta pumzi, haelewi zawadi gani tena. Anambia amenipa bangili. Akamwambia hiyo bangili ina thamani ya shilingi ngapi? Akamwambia ina thamani ya 100,000, naira 100,000. Jamaa akabidi amuulize, kwani huyo rafiki yako Osaze anataka nini kutoka kwako? Akaambia bwana hataki chochote, yule ni rafiki yangu ametoka safari muda mrefu ndo kaniletea hiyo zawadi. Jamaa akafikiria, akaambia inabidi ukirudishe kwa kidude. Nimesema nataka ukirudishe. Bidada akashtuka kwanza, anambia nirudishe hii zawadi, narudishaje sasa?
Ambia bei, mbona kuna hivyo ajabu hivyo? Yaani mimi mtu kaniletea zawadi, nimrudishie, naanzaje sasa kwa mfano? Na mimi Osaze ni rafiki yangu tu. Jamaa akamwambia haiwezekani mtu atoe naira 100,000 akununulie zawadi bila kuwa na kitu anahitaji bwana. Kaambia mimi siwezi kurudisha bwana. Huo wivu wako ajabu ajabu mimi sitaki hata kuusikia. Wewe kitu kidogo, yani kitu kidogo kelele, kitu kidogo kelele. Mimi nishakwambia yule rafiki yangu bwana. Bidada mwanangu kasirika, bidi avute shuka alale. Baada ya kutokuelewana mara kwa mara na mpenzi wake Tumi, Olechukwu ikabidi amfuate rafiki yake Dare kumwomba ushauri. Mshikaji wake akamwambia, sikiliza nikwambie rafiki yangu, rafiki pekee wa mpenzi wako ni wewe. Hakunaga urafiki wa mwanamke na mwanaume hata siku moja. Sasa cha kufanya hapa ni kimoja, tafuta mwanamke mwingine na wewe awe rafiki yako, na kuhakikishia hilo jambo lazima litakaa sawa. Jamaa ikawa kama vile anasitasita, akamwambia sasa sikiliza, mimi huyo mdada ni naye, nitakuunganisha naye kwa ajili ya kumrudisha mkeo katika njia iliyo sahihi. Bila hivyo huyo Osaze sijui nini ataondoka na huyo mpenzi wako, na kuhakikishia shauri yako, wewe endelea kwa hivyo. Sasa ikabidi jamaa tu akubali vile, akamwambia haina shida, basi tukutane siku nyingine. Siku inayofuatia mwanaume aliwahi kurudi nyumbani. Kwa hiyo bidada akatoka zake kwenye harakati zake, na yeye anafika kachoka kweli, anambia ni baby, nimechoka kweli yani leo yani. Wewe sema nimechelewa. Ambia hamna, mbona umewahi? Maana muda na ile foleni nilitegemea utachelewa zaidi hapa. Ambia hamna, ujue leo Osaze alinifuata kazini, kwa hiyo kanibeba nini. Jamaa kumsikia jina la Osaze tu ni akili yake imeruka kabisa. Ambia baby, vipi mbona umekasirika hivyo? Kaambia hamna bwana, kawaida tu. Jamaa akachukua simu yake akaendelea kupiga kuchezea chezea. Kaambia baby, naomba basi unifungue viatu. Kaambia hamna, vidole vyangu vinauma. Bidada akajua kabisa kwamba hapa baby apitia hivyo. Kumepambazuka, ilikuwa weekend bwana. Bidada amekaa zake sebuleni na angalia TV, mara ghafla message inaingia. Kuchungulia hivi, anaona imethibitishwa milioni 5, naira milioni 5 katumiwa kutoka kwa Osaze. Bidada akafurahi kweli kweli, yani anashangilia mume wake huyu hapa. Kumuona mume wake anakuja, akabidi atulie zake, anazugazuga vile kama vile hakuna kilichotokea. Jamaa anataka kuchukua remote, bidada anachukua remote, huyo anaondoka zake. Jamaa anateseka huyu, wanawake wa sasa hivi hawa balaa tu. Jamaa akatulia. Baadaye kidogo Olechukwu akiwa amepumzika, mlango ukafunguliwa, akaingia rafiki yake Dale na mwanamke mwingine huyo. Baada ya kupokelewa hapo, jamaa akawapokea vizuri tu. Wamekaa, bidada akaanza kujielezea, bwana mimi naitwa Susan, ni mwigizaji mzuri. Kwa hiyo kuhusu jambo lako hata usiwe na wasiwasi, jambo litaenda vizuri na mke wako atakaa tu kwenye mstari. Cha msingi tu ni wewe kujitoa na kuigiza kweli kama kweli mimi ni mtu wako basi. Ikabidi Dale naye akamwambia ni hapa sasa hivi inabidi tu mtambuane kwamba mlikutana vipi, urafiki wenu ulikuwa vipi, yani ili mradi tu ni mke wako asishtukie hiyo issue, umesikia? Of course jamaa anakubali tu, lakini kiuhalisia jamaa roho inamuuma sana kwa sababu anampenda sana mke wake. Kwa hiyo anashindwa hata kujihusisha sana na mwanamke mwingine. Siku iliyofuata maigizo yakaanza sana. Fungua mlango jamaa, Susan anaingia, wanakumbatiana mwanangu, makumbato kama yote. Oh bei. Si unajua ile bibie Tumi akatokea. Roho inamuuma kinoma, inakuwaje? Akamwambia Susan, huyu ni mpenzi wangu anaitwa Tumi. Akamwambia mimi ni mpenzi wako? Kwani usimwambie mimi ni mchumba wako? Akamwambia oh, okay, ni mchumba wangu. Wanacheka cheka wenyewe, unajua zile anaanza kama kukumbushia kumbushia, huyu ni rafiki yangu muda mrefu. Akamwambia okay, naona. Mikumbato kama yote, yani mabusu mabusu, yani of course Tumi inamuuma kweli, yani anashindwa hata asemeje. Oh, wao wana enjoy tu Olechukwu na mwenzi. Usiku umefika, jamaa yeye anachati, anacheka tu, yeye anaenjoy tu. Yuko kitandani anachati, anacheka nini. Mpenzi wake akatokea Tumi, anamwambia unachati na nani? Mbona unacheka cheka tu muda wote? Kaambia hamna, unajua rafiki yangu Susan huyu. Kaambia oh, kwa hiyo wewe sasa hivi muda wote ni Susan, Susan, mimi huyo Susan hana mume? Kaambia hamna bwana, huyu hajaolewa, ni single. Kwa hiyo yani inawezekanaje ukawa na urafiki na mwanamke na asiwe mwanamke wako? Kaambia hamna, ni rafiki yangu tu, usiwe na wasiwasi. Ni rafiki yangu, muda mrefu tulipotezana. Kaambia lakini mimi na wasiwasi, siwezi kuamini kama huyu sio mtu wako. Kaambia acha wivu bwana, mama mtu huyu ni rafiki yangu kabisa muda mrefu sana.
Siku iliyofuatia jamaa kwenda kazini, mara mchumbake amerudi nini, mikumbato kumbato kama kawaida. Mara ghafla bidada anatoka jikoni. Nilikuwa nakupikia chakula, naandaa chakula yani. Mwanangu Tumi kakasirika. Kwa hiyo anaandaa nini? Anaandaa chakula, si ndio? Usijali utakipenda sana hiki chakula. Subiri niendelee kupika chakula eh. Ambia okay. Akamwambia sasa hivi ulipofikia ni kubaya. Inawezekanaje yani mwanamke mwingine aje jikoni kwangu mimi anapika chakula jikoni kwangu mimi? Akamwambia hamna bwana, ujue leo kaamua kuja kunipikia tu rafiki yake. Unasemaje? Yaani atoke tu huko aje kupikia chakula. Hebu chakula anachokipiga ni kitamu sana na utaenjoy na uhakika kabisa baby utaenjoy sana. Kwa hiyo nitaenjoy. Kwa hiyo chakula anachokupikia mimi hakifai tena, si ndio? Chakula anachokupikia mimi sio kitamu. Maana umeamua kuleta saa mtu mwingine aje kupika. Jamaa ikabidi ainuke sasa. Unajua ile tena kumtuliza bebi wake. Maana anafanya kitu sio kwamba labda ampendi. Usiniguse. Usiniguse kabisa. Wewe shida yako si chakula. Wewe shida yako si chakula kizuri, si ndio? Haina shida. Kula. Wewe shida yako si chakula, kula. Haya, endelea hivyo. Endelea hivyo. Bidada akasirika kinoma, yani haelewi, yani akaondoka zake. Jamaa yeye anafurahi tu, anaona nimempata kweli yani. Atulia. Bidada baadaye akaona hii alipofikia mume wangu sasa ni kubaya, akamfuata rafiki yake Osaze akamwambia, bwana kiukweli zawadi yako mimi nakurudishia. Mume wangu hataki, kasema nikurudishie. Akamwambia, yaani mbona mume wako mbona na wivu wa ajabu? Zawadi toka lini karudishwa? Akamwambia basi ndio hivyo hataki. Akamwambia haya, toka kwenye gari langu. Bwana mbona nifukuza hivyo Osaze? Nimesema toka kwenye gari yangu. Unaelewa uelewi? Jamaa kamind kinoma, ni kwa nini arudishiwe? Sasa jamaa haijulikani kwa nini anakasirika wakati ni kitu cha kawaida tu. Mchumba wa bidada Tumi hataki. Kashuka bwana, kafunga mlango. Baada ya kutimuliwa Tumi akarudi nyumbani kwa mpenzi wake yule Chuku. Kaambia bwana baby, nimetoka huko, nimesharudisha ile zawadi ulioniambia nirudishe. Jamaa akatulia kwanza. Kaambia unasema umerudisha? Mbona sasa umenyongea hivyo? Bidada mwanangu roho imemuuma sana jinsi mshikaji wake Osaze alivyomtimua kule. Jamaa akamwambia bwana tulia baby, usijali, usiwe na wasiwasi. Mpenzi wako ndo niko hapa na hivi karibuni tunafunga ndoa, kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Jamaa akafurahi kweli yani kurudishiwa kwa ile zawadi. Furaha aliyoipata ule Chuku kabidi amshtue mshikaji wake Dare. Akamwambia ni mwanangu, yule bidada uliyomtafuta ni hatari, anajua kuigiza vibaya sana. Yaani hapo ninapokuambia wife amerudisha zawadi kwa yule mshikaji wake Osaze. Akamwambia hey, ilikuwaje? Akamwambia yani jana usiku tutaka kuachana kabisa yani. Sasa baada ya hapo penzi likawa sasa lishanoga mwanangu. Usiku ule Chuku na mpenzi wake Tumi wamekaa zao kitandani, mara ghafla Tumi anapokea simu. Osaze, shida nini? Kumbe bwana Osaze ndo kampigia. Anamwambia bwana niko mlangoni hapa. Upo mlangoni kuja kufanya nini? Kakata simu, anamwambia mshikaji wake bwana Osaze yuko mlangoni, hebu subiri nikamsikilize. Amefika zake mlangoni, kafungua, anajifanya amenuna. Osaze kaingia na kibox. Unajua tena watoto wa kishua. Msamaha wa ombagi ombagi tu hivi kama sisi pangu pakavu. Kafika pale mwanangu anampa kibox. Tumi amekasirika, ajifanya vile hataki chochote. Niambie kilichokuleta nini sasa hivi? Kaambia bwana Tumi nisamee, unajua biashara yangu ilienda ovyo hivi na hivi. Sasa kama biashara ilienda ovyo kwa nini ulinitimua vile? Kwa nini usingeniambia? Kaambia unajua ndio hivyo tu, mambo yalikuwa hayajaenda sawa, naomba unisamee. Tumi mwanangu kamsamee Osaze. Jamaa kabidi anamkumbatia tena mwanangu. Sasa ule Chuku anatoka ndani hivi ndo anakuta sasa hiyo picha ya Osaze anamkumbatia mpenzi wake Tumi. Jamaa ka mind kinoma sasa. Yaani kaudi ndani, bidada akamwambia baby usikasirike, Osaze mimi ni rafiki yangu. Haiwezekani. Yaani inakuwaje tu anakuja tu mnakumbatia? Akamwambia sasa sikiliza, mimi Osaze nimemfahamu kabla sijafahamiana na wewe. Kwa kuacha urafiki na Osaze hiyo haiwezekani. Bidada akamind sasa, ambia kama ni hivyo basi haina shida. Haina shida. Kaambia iko hivi, acha wivu wa ajabu. Huyu ni rafiki yangu na siwezi kuvunja urafiki naye kisa huo wivu wako wa ajabu ajabu. Yule ni rafiki yangu na ataendelea kuwa rafiki yangu. Bidada akasirika, huyu akaondoka. Kumbe bwana, baada ya issue jamaa kumbe alitoka akaenda sasa kumchukua rafiki yake yule Susan. Akafa zake mlangoni, kafungua mlango kaingia, akakuta Tumi na Osaze wamekaa zao sebleni au akapita zao chumbani. Umeona? Jamaa anambia huyu ndo yule mwanamke ambaye ulisema rafiki wa mpenzi wako eh? Akaambia yeye ndo yeye. Wow, ni mzuri. Hatari. Ana shape kweli kweli yani. Hebu ishia hapo hapo.
Mimi kila siku niko humu ndani, hamjawahi kunisifia hata siku moja. Sijui mkoje. Basi basi. Usiongee tena. Hamna bwana. Ila ni mzuri. Sijui mkoje nyinyi wanaume. Mimi kila siku niko hapa na hamnizingatii. Huku chumbani Olechuku na Susan wamefika zao, wamekaa kitandani. Susan anamfinya, anamkagua kagua tena, si unajua tena uchafu uchafu kwenye kumtoatoa mafuta vichunusi, unajua tena. Wamekaa zao wanaongea, nini tena jamani? Hamna bwana, natoa uchafu tu kwenye nywele, usio na wasiwasi. Wakati wanaendelea kuongea, mara ghafla Tumi naye akaingia ndani. Anaingia ndani huku Susan yeye anaendelea tu kudeal na Olechuku. Anataka kumkisa, wewe unafanyaje hapo? Unataka unamjua wewe? Anambia, sikiliza bwana. Huyu wewe una mgeni wako na mimi na mgeni wangu. Kwa hiyo wewe kakae na mgeni wako na mimi nikae na mgeni wangu, tusiingiliane. Usikia? Akamwambia baby, basi usijali bwana, acha mimi niondoke tu. Subiri kwanza. Amekuiteje? Anakuita baby. Yeye anakuita baby mbele yangu mimi, si ndio? Ambia sasa baby si kitu cha kawaida tu. Ambia haina shida, acha mimi niondoke. Ambia toka nje. Ambia wewe, yani huyu mwanaume wako ni mwanaume bora sana. Yaani ukiwa na akili wewe. Na anafika sebleni hapa, Osaze akamuita, akamwambia samahani, naomba naweza kuongea na wewe? Uongee na mimi? Kisa nini? Ambia mimi umenivutia sana, tamani uwe mtu wangu. Akamwambia hapana, wewe sio level yangu. Mwanaume wa level yangu mimi hawezi kupoteza muda na mwanamke wa mshikaji wake. Kamtia kofi bidada. Jamaa kakasirika kwa nini, kaona kama jamaa kama bidada kamdharau. Olechuku katokea anambia unapataje nguvu ya kumpiga rafiki yangu? Wewe una akili wewe? Kaambia analeta dharau huyo. Anambia wewe sikiliza. Sasa Olechuku alikuwa anamtafuta sana huyu jamaa muda mrefu. Kwa hiyo alikuwa anamtafutia sababu. Kambeba beba mwanangu, kambamiza bamiza chini kinoma noma yani. Huku akina dada wenyewe wanaona mbona ishakuwa vita tena. Jamaa kampiga kweli kweli yani, kampiga. Sasa kumbe baada ya kumpiga vile Osaze aliumia sana. Kwa hiyo Tumi ikabidi amchukue rafiki yake Osaze ampeleke paka nyumbani kwake. Osaze tena Tumi ndio hivyo anamjalijali sana rafiki yake. Akampandisha kitandani, akamwambia sasa mimi siwezi kuondoka hapa mpaka akuombe msamaha. Mimi siwezi kukaa na mwanaume ambaye ana wivu kiasi kile. Sasa siku iliyofuatia baada ya Tumi kulala kwa rafiki yake Osaze, Osaze asubuhi kamwamsha nini, kamwandalia kifungua kinywa. Yaani bidada anafurahi kweli yani. Ambia nimekuandalia chai hapa. Umeandaa kitu gani? Lakini utakuwa upumzike, ujue bado unaumwa eh? Akamwambia ndio, ni kweli naumwa, lakini sasa wewe upo ndo mgeni wangu unakula nini sasa asubuhi kama mimi nisipohangaika? Akaniambia basi haina shida, haina shida. Huku mshikaji yule Chuku anawaza mke wake hajarudi nyumbani, roho inamuuma kwa sababu anampenda sana mpenzi wake. Na wapo katika process za kufunga ndoa, ndio kinachomuumiza zaidi kwamba washatoa hadi kadi, yeye muda wote anaangalia tu picha ya mke wake Tumi. Olechuku kiukweli anampenda sana mpenzi wake, lakini ndio hivyo, atafanyeje sasa? Hapendi. Akamwambia huku Osaze ikabidi amuulize rafiki yake Tumi, akamwambia kwani mshikaji wako ashakupigia simu? Akamwambia hamna, hajanipigia, lakini najua tu atanipigia. Yaani atanipigia tu, muda utafika atanipigia tu, subiri. Akamwambia hivi unawezaje kuishi na mwanaume mwenye wivu kiasi hicho? Hivi ina maana hamna wanaume wengine wa kuweza kuishi nao hivyo? Bidada Tumi akamwambia hapana, kitu ninachokipata kwa mshikaji wangu siwezi kukipata kwa mtu mwingine yoyote. Hasa ile kauli ilimuumiza kweli Osaze, ikabidi aondoke. Baada ya wiki mbili tatu kupita na bidada Tumi kuona mpenzi wake Olechuku hamtafuti, ikabidi yeye amtafute rafiki yake Olechuku ambaye ni Dare. Akaenda akamuelezea changamoto zote, akamwambia yani mume wangu ana wivu kinoma, mimi nahisi hata hiyo ndoa haitokuwepo sasa hivi. Kwa yani haiwezekani, anakuwa na wivu wa ajabu ajabu na nini. Lakini Dare alimsikiliza sana shemeji yake, lakini mwisho wa siku akamwambia issue, shida sio rafiki yangu, shida ni huyo rafiki yako ambaye ni huyo huyo Osaze. Yaani inawezekanaje ukawa una uhuru na mwanaume hivi kiasi hicho? Sasa kama unataka kujua shida ni nini, jaribu kumkisi huyo rafiki yako Osaze, alafu utakuja kunipa majibu. Baadaye Tumi alivyorudi nyumbani kwa Osaze, ameingia ndani, amefunga mlango pale, anamsalimia rafiki yangu. Sasa anataka kuondoka hivi, anakumbuka Dare alimwambia ajaribu kumkisi, akamsogelea rafiki yake Osaze, akamkisi pap. Alivyomkisi alivyoinuka, mwanangu Osaze kainuka haraka haraka, anataka juisi ya miwa. Kamzuia. Bidada akaona kumbe, akakimbia mbio mbio akafika kule, akaona kumbe ni kweli, ndio maana mume wangu alikuwa hataki ukaribu na Osaze, kumbe Osaze ananitaka. Ikabidi Tumi achukue simu yake haraka haraka, anampigia simu sasa. Kumbe anampigia mume wake Olechuku. Kapiga simu anamwomba msamaha, Mume wangu naomba unisamee sana, naomba unisamee, nilikuwa sijui jamaa hapo. Jamaa haamini yani, nakwambia kwa hiyo nije kukufuata. Kaambia yeye njoo unifuate. Kwa hiyo jamaa kapigiwa simu na Tumi kampigia simu Olechuku, anambia aende mfuate. Jamaa kuambiwa hivyo mbio mbio, anaona asije akachelewa. Huku ndani Osaze kamuingilia sasa Tumi. Akamwambia, hey, kwa nini umenibusu? Anauliza kwa nini umenikisi? Kaambia hamna, umetumwa eh? Umetumwa? Kaambia hapana, wewe ni rafiki yangu, usifikie hatua hiyo. Akaambia sasa sikiliza, wewe hauna mtu na mimi sina mtu. Kwa nini siweze kukua, kwa nini siamini naweza kutoka naye? Kaambia wewe sio level yangu, mimi najua vitu ninavyovitaka mimi, wewe huwezi kunipa. Dadake Osaze kakasirika, kamkaba kwanza Tumi. Kaambia bwana Osaze stop. Kamvua wigi, akamwambia sasa sikiliza, mimi sio chizi. Ulikuwa una enjoy tu kutumia hela zangu nini, wewe una fly tu. Wewe unadhani mimi nakupa bure bure tu, si ndio? Bidada akaona usitani, akapiga kule kunapotagia mayai bwana. Kafungua mlango mbio mbio. Bahati nzuri anafika nje tu, anakuta gari ya mume wake imeshafika. Akaingia pivyo, gari hiyo ikaondoka. Baada ya wiki mbili, washikaji wawili walifika nyumbani kwa Olechuku na Tumi, wakajitambulisha kwamba wao ni polisi kutoka kituo cha kati. Wakasema wanamuulizia Tumi ambaye ni mpenzi wake na Osaze. Bahati nzuri walimkuta Tumi. Kwa hiyo akasema, mimi ndio Tumi, lakini mimi sio mpenzi wake na Osaze. Mimi mpenzi wangu anaitwa Olechuku. Kaambia yeye kituoni ndo ameelezea hivyo kwamba wewe ni mtu wako, na anasema pesa zote alikuwa anazitumia akiwa na wewe. Sasa Olechuku ametokea hapa haelewi, anakuta ndo polisi wanamwambia bwana, kiufupi ni kwamba kuna changamoto kidogo. Tumi na mpenzi wake Osaze wanashutumiwa kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 100 pesa za Kinigeria. Hamna baby, ujue nilichanganyikiwa kidogo, nilizita utaniambia nirudisha. Akamwambia basi sikiza afande, mimi naomba nibadilike kidogo, alafu twende kituoni tukasikilize hiyo issue. Haina shida, subiri kwanza. Akamwambia haina shida, sisi tunakusubiri hapa. Jamaa anabidi anamkolomea sasa mpenzi wake, akamwambia bwana sikiliza, mimi si nilikwambia kuhusu huyo rafiki yako Osaze anatumia tumia hela tu. Akamwambia bwana mume wangu nisamee sana. Mwanangu Tumi anajuta sasa, anajuta. Mshikaji akaenda ndani akabadilika, anajuta ni kwa nini alikuwa hamsikilizi mume wake. Mwishoni kabisa Tumi anajuta kwa nini hata alikuwa hamsikilizi mpenzi wake Olechuku kuhusu urafiki wake yeye na Osaze, kuhusu gharama, zawadi na pesa anazopewa na rafiki yake Osaze. Osaze kumbe alikuwa ni mwizi, anaiba pesa kwenye kampuni huko, anamletea yeye, anatumia wote. Kwa wote sasa hivi wana kesi ya kujibu. Kwa hiyo dada zangu, jitahidini sana, jichungeni sana. Hakuna mwanaume, hakuna rafiki wa kiume wa mwanamke. Ukiona tu mwanaume anakugharamia ujue yeye anakutaka. Kwa hiyo jitahidi sana kulinda mahusiano yako, jitahidi sana kumlinda mpenzi wako. Na hii ndio ilikuwa mwisho wa picha yetu inaitwa Love's Heart, mapenzi yanauma. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii, basi usisahau kusubscribe na kuturn on your notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote, recap zote zitakazokuja kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Asante.